Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim ala atqal khalqa akramahum wa abarrahum Sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tunaanza darasa letu la masala ya fiqhu au sheria, na nazungumza hapa sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na biidhnillahi ta'ala tutaanza kuangalia utangulizi tukisema fiqhu ni nini, maana yake, na baadhi ya misingi na kanuni ambazo zinatumika katika Uislamu ili kujenga na kuleta hukumu mbalimbali za kisheria, ili darasa letu linapoendelea tuwe tunafahamu ni kitu gani tunakizungumza, hasa katika zile terminology au misamiati tofauti tofauti ya kisheria. Tukizungumza fiqhu katika lugha ya Kiarabu, fiqhu ni ufahamu. Ufahamu wote unaitwa fiqhu. Wa minhu qawluhu ta'ala qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul. Allah ananukuu tafsiri ya neno fiqhu katika lugha, mfano wa wakati wa zama za Nabiullahi Shuaib alipokuwa akiwalingania watu wake, walipata kusema, e Shuaib, atufahamu mengi unaoyasema. Kwa hiyo katika lugha ni kufahamu, lakini wanazuoni wameweka kufahamu katika maeneo mawili neno fiqh. Kuna ufahamu wa mantuq, kinachozungumzwa, na kuna ufahamu wa maanawi au mafuhumu ya kilichokusudiwa. Yote hiyo ni fiqh, kwa sababu katika mazingira ya kawaida unaweza ukasema baadhi ya mambo ukatamka yakawa yanafahamika kutokana na mazoea ya watu. Mtu akisema, ukikuta kule stendi hapa kula kichwa, sio maana yake ale kichwa chenyewe, achukue abiria huyo. Sasa hapa ni ufahamu ule wa ndani, mafuhumu. Sasa pakia abiria, huu ni ufahamu ambao ni mantuq, unaonekana moja kwa moja na mtu anafahamu. Hata mgeni akija anajua hapa inakusudiwa nini, anaojua lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ni maana tu kwa kifupi sana ya neno kwanza fiqh. Alimradi ni ufahamu wote ule, ima ule wa mafuhumu maanawi au mafuhumu ambao ni mantuq ambayo inatamkwa. Ama katika istilahi, na ukitaka unasema kisheria, utaona kisheria ni nini, utaona mbele katika darasa letu. Katika istilahi, kwa maana wanazuoni wanasema nini maana ya neno fiqhu katika medani sasa ya sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, fiqhu ni nini? Anasema ni ilmun yubayyin ahkamu shar'i Mustanbitan min kitabillahi wa sunnati rasulillah. Fiqhu ni elimu. Elimu. Tukisema elimu maana yake ni kinyume chake ni ujinga, kutokuwa na elimu. Fiqhu ni elimu ambayo inabaini na kujulisha hukumu mbalimbali za kisheria. Hukumu mbalimbali za kisheria. Mustanbitan, lakini elimu hii inatoa ufafanuzi wake au inatoa sheria hizo kwa kutohoa min kitabillahi, kutoa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an, wa sunnati rasulillah, na sunna au mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walillahi alhamdu, swala la sunna na mwenendo limezungumzwa nafikiri katika wiki iliyopita katika somo la hadithi wa kirefu sana, sunna ni nini na hadithi ni nini. Tuanze kuangalia hii kwanza, taarifu yake. Hii ni elimu inayobainisha ahkam ash-shar'iyya. Ahkamu ash-shar'iyya ni zipi? Hizo ahkamu ni zipi? Tunasikia tu bana shekhe bana hukumu yake nini? Ndio hizo nazungumziwa ahkamu hizo. Jambo fulani hukumu yake nini? Ndio ahkamu hizo. Ni zipi sasa hizo ahkamu? Tukizungumzia ahkam tunazungumzia zile ahkamu at-taklifiyya, hukumu ambazo zinamkalifu ambaye ni mukallaf, zinamlazimu kuzifuata kama ni maamrisho, kuziwacha kama ni makatazo, yule ambaye ni mukallaf. Mukallaf ni yule ambaye anakalifishwa na sheria ya Kiislamu, yani sheria inamwajibisha afanye jambo fulani na aache jambo fulani. Na mukallaf kwa tafsiri ya haraka na ya wazi zaidi ni mtu yoyote aliyobaleghe mwenye akili, mwenye sifa mbili. Baligh, amefikia umri wa baligh. Na katika sheria ya Kiislamu tukizungumza baligh, tunakusudia mwanamke ni baligh na pia mwanamume pia ni baligh. Tofauti na kwenye Kiswahili unasema huyu ni baligh, huyu amevunja ungo. Kwenye Kiswahili, kwenye Kiarabu tunatumia neno moja tu. Baligh maana yake inahusia mwanamke na pia mwanaume. Al-aqil, mwenye akili timamu. Hapo tunamuondoa asiyokuwa na akili timamu, mwenda wazimu na wengineo. Hawa mtu mwenye sifa hizi mbili, mtu mzima anabaleghe na pia ana akili, huyu ndiyo anakalifishwa na sheria. Baadhi ya mambo tutayaona. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza juu ya hili, rufi'a alqalam an thalathi, watu wa aina tatu kalamu kwao haiandiki, manake hawajakalifishwa na sheria lolote lile. Anin naim hatta yastayqidha, kwanza ni aliolala mpaka amke. Wa anil majnun hatta yafiqa, na pia yule ambaye hana akili mwenda wazimu mpaka akili irejee. Wa anis sabiyi hatta yakbura, na pia mtoto mpaka afikie umri wa baligh. Kwa hiyo mtu akiwa ameepukana na haya, ni baligh na ni aqil na yuko macho, manake huyu anakalifishwa na sheria. Akiwa ni baligh lakini sio aqil, huyu sheria haimkalifishi kwa sababu hana akili. Wanasema the qaida, idha akhadha Allahu ma wahab asqata ma wajab. Allah akichukua kile ambacho amekitoa kama hiba, basi Allah pia huondosha uwajibu. Allah ametuumba binadamu tuna akili sote. Kitendo cha mmoja kutokuwa na akili, basi Allah anamuondoshea na majukumu ya kufanya ibada, si lazima kwake. Hiyo ni jambo la kwanza la ahkam tunazungumzia. Sasa hukumu hizi ni zipi? Tuziangalie hukumu zenyewe zinazozungumzwa. Kama alivyozungumza Imam Sharafuddin Al-Imrit katika nudhum yake, anasema alhukm wajibun wa mandubun wama ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima.
Tukisema hukumu ni mambo matano. Haya ndiyo hukumu za watu waliokalifishwa na sheria. Mambo mangapi? Matano. Kwanza ni wajib. Wajib huwa ma amara bihi shari' ala wajhi al-ilzam. Wajib ni kila lile ambalo Allah subhanahu au sheria imeliwajibisha, imelazimisha lifanywe, na huitwa wajib, huitwa faradh na majina mengine yapo pia. Kila lile ambalo sheria imesema hili lifanywe, kama mfano swala tunasema ni wajib, saum ni wajib, zaka ni wajib. Alimradi hiyo ndio hukumu ya kwanza katika zile tano. Ya pili almandub. Mandub unaweza kusema sunna, hata mustahabu unaweza kusema. Mandubu ni jambo ambalo ni la sunna. Hili kwa mtazamo wa ahlul fiqh au ulama alfuqaha, wanazuoni wa fiqh wanasema walwajib ma fi fi'lihi thawabu wa lam yakunna fi tarkihi iqab. Wajibu ni kila ule ambao ukiutenda, yani mandub sunna ni kila ambao ukiitenda unapata thawabu, lakini ukiiacha haupati dhambi. Hiyo ndio mafuhumu haswa ya sunna kwa uchache sana. Mfano wa sunna arrawatib, vifatizi vya swala, yani zile kablia kabla ya swala na zile baada ya swala, inaitwa arrawatib, vifatizi vile inakuja kabla ya swala au baada ya swala. Baada ya maghrib kuna rakaa kadhaa, na baada ya maghrib kabla yake pia kuna rakaa mbili. Hizo zinaitwa ni katika mifano ya sunna. Jambo la pili almakruh. Almakruh kwanza tunaanza alharam. Kwanza ni la tatu alharam, la tatu hili. Haram. Haram ni kile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Mfano kunywa pombe, zinaa na mengine mengi. Hiyo ni hukumu inawahusu ambao mukallafin, hukumu ya tatu, jambo la tatu hilo. Jambo la nne almakruh. Walmakruhu aksu ma nudib. Makruhu ni kinyume cha sunna. Ukijua sunna vizuri kwamba ni ile ambayo ukiifanya unapata thawabu na ukiiacha hupati dhambi. Hawezi kuandikiwa mtu dhambi au haandikiwi dhambi mtu aliyoacha sunna ya baada ya magharibi, lakini akiifanya anapata thawabu. Hiyo ndiyo sifa ya sunna au mandubu. Makruhu ni kinyume chake. Sasa makruhu ni ile ambayo sheria imependekeza kuliwacha jambo, na ukiliwacha unapata thawabu, lakini ukilifanya unapata dhambi. Tutaona baadhi ya mifano. Mfano, kumpa mtu kitu kwa mkono wa kushoto, unapata dhambi au hupati dhambi? Hupati dhambi, lakini ni makruhu. Lakini ukimpa kwa mkono wa kulia unapata thawabu. Kwa hiyo kimeelezwa acha kutoa kwa mkono wa kushoto kwa sababu haupati chochote, maana huna thawabu wala dhambi. Lakini ukitoa kwa mkono wako wa kulia unapata nini? Thawabu. Ijapokuwa katika masala ya makruh kuna mazungumzo mengi yamezungumzwa na ulama kwamba kuna makruhu ziko aina mbili, makruhu tanzihi wa makruhu tahrim. Makruhu ambayo inatakiwa ujiepushe nayo kama hii ni jambo baya, au mfano kuzungumza msikitini masuala ambayo hayahusu msikiti, si masuala ya haramu, lakini si mazungumzo ya msikitini, qila waqala tu, bwana fulani ilikuwa hivi, fulani kaja hivi, hiyo ni makruhu. Lakini si mfanyaji wake kwamba atapata dhambi. Lakini haya mazungumzo akiyazungumza kwa sauti ya juu ikapelekea kuwashawishi wale ambao wako msikitini wanafanya ibada, labda adhkari, qiraatul Qur'an au as-sala, Maana yake sasa inaingia kwenye nini? Kwenye uharamu, kwa sababu imekwenda katika mipaka isiyokuwa ya kawaida. Kwa hapa ni makruhu tahriman, hii ni haramu kufanya hivyo. Lakini ikiwa makruhu, ikiwa mambo ambayo unaweza kuyazungumza mwasikizana nyinyi wawili tu, hayabughudhi watu wengine, manake hii iko katika hukumu ya nini? Ya makruhu tanzihi. Ni vizuri kuachana nayo, lakini haina uharamu. Jambo la mwisho, alhalal. Alhalal ni jambo ambalo yajuzu kulifanya. Ukifanya ala wajhi taabud unapata thawabu. Lenyewe liko wazi tu. Mfano kula, huwezi kupata dhambi kwa kutokula. Dhambi kwa kutokula huwezi kupata dhambi endapo kutokula kwako hakuna madhara. Ah, mbona nisile tu, nitakula baadaye. Huwezi kupata dhambi hata muda umefika. Hiyo ni kilichohalalishwa pale ni kula, lakini hakipo ala wajhi, hakuna katazo wala amri, inakuwa katikati. Biashara, minhu qawluhu ta'ala wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Hauwezi kuingia dhambini kwa mtu kwa kutofanya biashara, kwa sababu unafanya labda kazi zingine, labda umeajiriwa, hauna dhambi, sababu ni jambo ambalo ni halali. Usipolifanya haupati dhambi, na ukilifanya lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna thawabu, kwa sababu ni jambo ambalo la kheri. Kwa hiyo tunasema tuna ahkamu tano zinaitwa ahkamu at-taklifia, ambazo ndizo zinazunguka katika masuala ya fiqhu. Alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima. Ni wajib, sunna, halal, haram na makruhu. Hizo ndio hukumu at-taklifia ambazo ni tano, zinahusu kila mtu aliobaleghe mwenye akili, hukumu hizi zinamuhusu katika maisha yake. Lakini katika hukumu hizi kuna baadhi inaitwa ahkamul wad'i, hukumu ambazo zina kazi yake ni kupima ibada zenyewe hizi, inaitwa ahkamul wad'i. Baada hizi ahkamu taklifia al-khamsa, kuna ahkamul wad'i zimewekwa kwa ajili ya kupima. Kwa mfano, mtu umeswali swala yako, mtu anakuambia bwana, wakati na swali bwana, nimejikuta Suratul Fatiha nimesahau kuisoma, mpaka nikasoma sura, nikasoma labda tahiyatu al-Fatiha. Je, swala yangu iko sahihi? Sasa hili swala sahihi ndio ahkamul wadhi ambazo ziko tatu. Kuna sahih, kuna batil na kuna fasid. Na pia zina mtiririko wake pia hizi. Tunazungumza haya ili tukifika kwenye kuyazungumza majambo yenyewe ya fiqhi, tukiamua jambo fulani hukumu yake ni sahihi, ni fasid, ni batil, ni haram, tunajua jambo gani linazungumzwa. Twende kwenye ahkamul wad'i ambayo nimezitaja. Kwa hiyo inazungumzia kusihi na kutosihi kwa jambo. Jambo linalozungumzwa ni la wajibu, ni swala. Sasa swala imeswihi au haijaswihi? Hapo unapata nini? Ahkamul wad'i. Bwana, kwa uswaliji huu swala yako wewe haijaswihi. Wa minhu, mfano mzuri ni kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama limusii salatihi, kwa yule ambaye alikosea katika kuswali. Alikuja mtume amekaa na maswala radhiallahu anhu, amechelewa, afika akaswali mpaka mwisho, katekeleza kila kitu kilichotakiwa katika swala, lakini mtume akamuita, njoo, irji fa innaka a'id fa innaka lam tusalli, rejea na urudie swala kwa sababu haujaswali. Ametekeleza wajibu lakini hajaswali, manake swala yake sio sahihi. Umeelewana? Batil. Batil pia bwana, swala yako wewe ni batil tunasema. Au umetawadha, katika udhu mara nyingi neno hili hutumika zaidi. Umetawadha lakini kuna mambo umeyakosea katika kutawadha kwako. Bwana, kutawadha kwako umekosea, kwa kutawadha kwako hujasihi, ni batil. Au swala yako wewe ni batil kwa sababu mambo fulani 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 hayajakamilika. Lakini pia kuna fasid.
Fasid yenyewe ina mambo mengi kidogo, na watu huchanganya hii fasid na batil. Wakati mwingine watu huhesabu ni kitu kimoja, lakini fi mawazini shar'i, katika mizani ya kisheria ina maana mbili tofauti. Baadhi ya maeneo inakuwa na maana moja na baadhi ya maeneo mengine inakuwa ina maana tofauti. Sahihi maana yake ni sahihi kama Kiswahili kilivyo. Batil maana yake batil, hii sio sahihi. Fasid maana yake imeharibika. Sasa kuna baadhi ya ibada zikaharibika zikawa sahihi. Tuna bana, ibada yako hii ni fasid lakini sio batil. Ikiwa batil lazima airejee upya. Kama ni swala swali upya. Ikiwa ni fasid imeharibika, hapo amruhu ala Allah, jambo lake kwa Allah. Mfano, baadhi ya mambo unatolea mfano katika saumu. Katika saumu mtu akifunga saumu inavyotakiwa mpaka akafika jioni, tunasema saumu yake ni sahihi. Ndani yake hakupita vitu ambavyo vinafanya saumu isiwe sahihi. Lakini mtu huyo huyo anaweza akafunga saumu kuanzia alfajiri mpaka jioni, likamtokea jambo katikati, mfano kama ni mwanamama akatoka na ada ya mwezi, saumu yake imeharibika, batil. Maana yake atakiwa hiyo saumu airejee tena. Au mtu kala maksudi, saumu yake hapa ni batil, imefanya nini? Imeharibika. Sasa fasidi unaipata wapi? Batil maana yake haikubaliwi kabisa. Fasidi imeharibika, yeye ina mapungufu. Turejee katika kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man lam yad'a qawla az-zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi hajatan min an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume anasema asiyoacha maneno ya urongo urongo, maneno ya uzushi na kufanyia kazi na uzushi, anaongea hivi mambo ya umbea umbea na nini, basi Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, manake hakuna funga hapo. Sasa hukumu ya saumu yake ikoje? Shekhe, umefunga ukasema uongo, hukumu yako ikoje shekhe? Saumu yako utakuwa urudie? Manake ni fasid, imeharibika. Hakuna aya wala hadithi na kuambia mtu akisema uongo akiwa amefunga saumu yake basi aje alipe baada ya Ramadhani. Hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo ndio tofauti kati ya fasid na batil. Kuna tofauti kidogo nyembamba sana ambayo watu huichanganya baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hizi sahih, batil na fasid ni ahkamul wad'i, ni hukumu za kupima hizo ibada zetu zipo katika daraja gani? Daraja ya kuswihi, daraja ya kutosihi, daraja ya kuharibika. Ndio kazi ya ahkamul wad'i ambazo ni tatu. Na zile za mwanzo ni ahkamu taklifia ambayo ni tunasema wajibu ambayo ni faradhi, tunasema mandubu ambayo ni sunna hiyo, tunasema makruhu ambayo ni karaha tu kuifanya, tunasema mubah ni halali, tunasema haram ni katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni tupo katika taarifa ya nini? Ile ya fiqhu nini? Ilmun ni elimu, yubayyin inaobaini, ahkamu shar'i, hukumu za kisheria. Tuko kwenye kipengele cha ahkamu, tumekifafanua hukumu ni zipi za kisheria, ndo hizi. Shar'i, nini maana ya shar'i? Hukumu ash-shar'i. Ash-shar'i, hukumu za kisheria, maana yake sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu qawluhu ta'ala thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'uha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, katika Suratul Jathia aya ya 18 sema thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha wewe Muhammad tumekutia na kujalia katika sheria, min al-amri, itokanayo na maamrisho yetu, fattabi'uha, ifate sheria hiyo, wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, wala usifate matamanio ya wale wasiojua. Kwa hiyo sheria ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka Na si yale ambayo yanatakwa na walimwengu na watu wasiofahamu. Manake ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji sheria. Tutakuja kuona kwa kina. Lakini sheria hii ndiyo mfumo wa manabii wote. Wa minhu qawluhu ta'ala shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wa ma wassa bihi Ibrahim an aqima ad-din wa la tatafarraqu fihi, kama sikosei. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shar'a lakum min ad-dini, Allah amekutilieni sheria katika dini ya Uislamu, katika njia hii. Ma wassa bihi Nuha, kama alivyomuhusia na kumwambia Nabii Nuh, walladhina auhaina ilaika, na wale ambao na walladhi auhaina ilaika, na tuliokuletea wewe. Wama wassa bihi Ibrahim, na pia yale tuliomuhusia Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa, an aqimu din, wasimamishe na kusimamia dini, wala tatafarraku fihi, wala wasifarikiane katika dini hiyo. Kaburat ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, lakini jambo hilo lilikuwa kubwa sana kwa asiyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ametuwekea sharia. Katika lugha ya Kiarabu sharia ni wasema wa minhu shir'atu ma'i, ni njia. Sharia katika neno sharia asili yake nini? Ni njia. Bwana, njia yako ni hii ya kufuata. Maana yake ni kwamba Waislamu tuna njia yetu maalum katika masuala yetu yote ya maisha yetu. Sharaa lakum min ad-din, Allah ametuwekea sheria. Sharaa ay wadaa lana as-sabil au at-tariq, ametuwekea njia ya kupita sisi kuyaendea mambo yetu yote ya maisha yetu. Hata Nabiullahi, nabii mmoja aliambiwa pia, nafikiri ilikuwa ni babake Suleiman, nani babake Suleiman? Daud. Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadid bima nasu al-hisab, kama inavyoendelea. Pia Nabii Daudi aliambiwa hivyo, afate sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahukumu kwa yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka, na wala tabi'il hawa, asifate matamanio yake, fayudillaka an sabilillah, masikosei, takupoteza katika njia ya Allah subhanahu, njia ambayo ndiyo hiyo ash-sharia. Kwa hiyo tukisema ilmu ni elimu kinyume cha ujinga, yubayin inaobainisha, yuwaddih nabainisha ahkamu, hukumu mbalimbali za kisheria, ash-shar'iyya za kisheria, mustambitan min alkitabi was sunna. Lakini hukumu hizi si kwamba zinakuja tu, zinatolewa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie kitabu ni nini. Tutaangalia masadir at-tashri'i, vyanzo vya sheria. Uislamu ukitaka kulipima jambo, kulihukumu jambo, je, ni vyanzo gani ambao vinatumiwa katika kuliendea jambo au kulihukumu? Inaitwa masadir at-tashri', vyanzo au misingi ya kuweka sheria. Kama ni swala, tunaambiwa dalili, msingi wake ni upi? Na hii misingi ndio inabainisha jambo lipo katika ngazi gani. Ni jambo hili ni la wajib, jambo hili ni la sunna, jambo hili ni halali, jambo hili ni haram, au jambo hili ni makruh, kupitia misingi hii ambayo imezungumzwa katika kaida, katika taarifa hii kwamba mustambitan min kitabillahi wa sunna. Alkitabullahi ma'ruf, kitabullah ma'ruf, kitabu cha Allah yenyewe chafahamika ni Qur'an. Qad ajma ahlu al-ilm anna al-Qur'an al-Karim yu'addu ahadu masadir at-tashri' al-islami. Wanazuoni wanasema inni qad taraktum fikum ma in tamassaktum bihi au i'tasamtum bihi falan tadhillu abadan, kitabullah wa sunnata nabiyyi.
Mtume anasema nimekuachieni kwenu ninyi kitu ambacho mkishikamana nacho kamwe hamtopotea. Nao ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia Allah anazungumza fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mkikinzana katika jambo lolote lile, basi lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa msingi wetu wa kwanza katika masuala ya sheria na fiqh tunautoa katika kupitia chanzo ambacho ni Qur'ani tukufu. Ni Qur'ani kwa kifupi ni kalamu Allah ghairu makhluq. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kiumbe. Hapa ndio mtihani kidogo katika masuala ya aqida. Si kiumbe vipi sasa? Kwa kuwa hatusomi aqida hatuna haja ya kupita sana. Lakini i'tiqadu ahlu sunna wal jamaa, msimamo wa ahlu sunna wal jamaa, tutawaona biidhnillah, darsa ipo tazungumzia wale ahlu sunna wal jamaa kina nani. Lakini itikadi ya ahlu sunna wal jamaa, Qur'ani sio kiumbe. Sio kiumbe. Kuna mengi yamezungumzwa. Wanatoa mfano, Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amri ya Allah, jambo la Allah, akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Ukisema Qur'ani ni kiumbe, maana yake neno hili Allah hulitumia katika kuumba. Kwa hiyo hili neno linaumba, kwa hiyo kiumbe ameumba kiumbe mwenzake. Kidogo kuna itakuwa ni vigumu kuelewa, lakini hali iko hivyo. Itakuwa ni sawa kusema kiumbe ameumba kiumbe mwenzake. Kwa itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni kwamba Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghairu makhluq, sio kiumbe, ambayo imeteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam min samai sabi'a ila samai dunya fi lawhil mahfudh, ambayo imeteremka kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia, kama inavyozungumza inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwa hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Baada ya hapo Qur'ani ikashuka hasban nawazili na matukio mbalimbali. Baada ya hapo Qur'ani ikateremka kulingana na nini? Na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallama. Inachomolewa Qur'ani na ya mambo yako tayari yote. Kitokea jambo hapa, bwana huyu bwana akamuita mkewe mama yake, aya inachomolewa kwenye kule juu, kama inavyozungumza katika suratu Qad Samia, sura gani inaitwa hiyo? Mujadila au Mujadala au Mujadila, kilahuma sawa. Qad samia Allahu alqawla allati tujadiluka fi zawjiha tashtaki ila Allah. Allah anazungumza, qad samia Allah, amemsikia Mwenyezi Mungu kauli ya yule ambaye alikuwa anamshtakia Mtume sallama juu ya mke mumewe ambaye alimuita anta, wewe ni kama mama yangu tu. Kwa hiyo matukio yakitokea inachomolewa aya inahusu hilo jambo. Yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu masuala ya hedhi, qul huwa adha fa'tazilu nisa na kadhalika. Kusema hedhi ni maudhi, wakaeni mbali au watengeni wanawake katika muda huo. Kwa hiyo Qur'ani ni kalamullah ghairu makhluq, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo si kiumbe. Msingi wa kwanza huo. Msingi wa pili ni as-sunna, yani hadithi au mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minhu qawluhu ta'ala wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahu al-khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa muumini yoyote yule, muumini yoyote yule wa kiume au muumini yoyote yule wa kike, pindi inapohukumu Allah jambo na mtume wake, angalia, na mtume akihukumu jambo, wawe na khiari katika jambo hilo. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba sunna pia ni katika misingi ya kupata sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hata aya tuliyosoma mwanzo, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikinzana katika jambo, farudduhu ila Allahi, rejesheni kwa Allah wa rasulihi, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine al-ijma', hii itakuwa ndio ya kuzungumza zaidi. Al-ijma' ni makubaliano ya wanazuoni. Makubaliano ya wanazuoni ni katika masadiri tashri'i, ni misingi ya kisheria. Na hawa hawakubaliani katika jambo ambalo la haramu au ambalo halina mashiko, lazima liwe na mashiko ndani yake. Hawaji na jambo lao, bwana tumekubaliana kuanzia leo bwana riba inaruhusiwa. Lazima wana misingi ambayo inafuatwa na maulamaa ambao wako kwenye daraja ya ijtihadi. Bwana hawa ni wamefikia katika daraja ya wanazuoni wa hali ya juu, ni wasomi na wanaaminika katika eneo husika au katika ulimwengu. Tena wanajengea hoja katika jambo ambalo halina nasu sariha, halina dalili ya wazi kwamba Qur'ani imesema hivi au hadithi imesema hivi. Linakuwa liko kwa sababu wote hajazungumza, utaona kwenye baadhi ya maeneo ya mifano. Kwa kukubaliana katika jambo ni sehemu ya nini? Ya sheria. Na hii ukiangalia pia ina asili katika msingi mkuu ambao ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah anazungumza juu ya msingi huu wa tatu wa ijma', makubaliano ya wanazuoni. Waman, na yote yule, yushaqiqir rasula, atakuwa na mashaka na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uwazi na ukweli na uongofu, wayattabi ghaira sabilil mu'minin, na akafuata njia isiyo ya waumini. Katika njia isiyo ya waumini ndio wanazuoni wakachukua hukumu hapa ya ijmaa. Njia ya waumini hapa manake ni makubaliano ya wanazuoni. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizungumza, umma wangu kamwe hautokubaliana katika jambo lisilo la haki, kamwe. Na ndivyo ilivyo Sheikh. Ukisikia jambo lina ikhtilafu, maana yake kuna makundi mawili yanasema hivi, anasema hivi, jambo la kawaida. Na mara nyingi ni mambo ambayo ya furuu, matawi matawi. Tutaona katika maswala sababu za ikhtilafu ni nini. Sababu hii ni fiqh, tunazungumza mambo kama hayo, lazima tuyazungumze. Kwa hiyo Mtume alishaweka kabisa kwamba waumini hawatokubaliana katika jambo la lisilokuwa la kweli, la haki. Haiwezekani maulamaa wazuoni wote waseme bwana kuanzia leo zina ni halali. Haiwezekani. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, ndio pakachukuliwa hapa sabili mu'minin. Hapa ni jambo zima la ijmaa na makubaliano ya wanazuoni. Na katika hayo maulamaa, mfano wa hiyo, maulamaa wamekubaliana juu ya kuharamisha sigara. Hakuna aya wala hadithi itakwambia sigara ni haramu, upati ngo. Na hata wanaovuta wa zamani wanasema makruhu bana, hii makruhu bana. Tumezungumza katika taarifa ya makruhu, kuna makruhu za aina mbili. Na hata sigara ikija katika viwango vya makruhu, sawa, ni makruhu kwa sababu labda ni harufu mbaya, labda ndio ukaraha wake huo. Lakini wanazuoni wakakaa kuangalia hiyo inayozungumza makruhu, sawa, je, sigara ni madhara yake ni harufu tu? Kwa sababu hata vitunguu saumu au vitunguu maji ukivila na harufu kutoka mdomoni ni makruhu kuingia kuswali msikitini. Man akala albasala wathumma fala yaqrabanna musallana, Mtume amesema atakayekula vitunguu maji na vitunguu saumu asije msikitini. Fil hadith fa innal malaikata Tataadha mimma yataadha bihi ibadullah, malaika huudhika na yale ambao pia waja wanaudhika kwayo, kwa sababu ukisikia harufu ya vitunguu watu wanaudhika, vitunguu saumu, vitunguu maji. Sasa hii sigara ikiishia sigara katika masuala ya harufu tu itakuwa ni karaha tu, kwa sababu harufu yake si kila mtu anayopenda isipokuwa wavutaji. Bila shaka hata wanaovuta pia inawezekana hawaipendi. Wakakubaliana wanazuoni, lakini hii sigara bwana, hii ni haramu. Kwa nini? Wakaangalia madhara yake, ina madhara, mapafu sio yanafanya nini, kwa madhara yake haya, basi wakubaliana, basi sigara ni haramu. Lakini sio kwamba wamechukua tu kwamba madhara yake tu, la, wakatoa na aya, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msitumie mikono yenu kujiangamiza. Na wewe unatumia mkono wako kuvuta sigara, kutia moshi katika kifua chako, unapata madhara ya kansa, maana yake unafanya nini? Unajiangamiza. Na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kujiua mwenyewe na kujidhuru mwenyewe kwa aina yote. Lakini pia hadithi ya Mtume, la dharara wala dhirara, hakuna kumdhuru mwingine wala kujidhuru. Na sigara imethibitishwa wazi na wataalamu wa afya, licha anavyokuandikia pale hatari kwa maisha yako, lakini imethibitishwa wazi kwamba huenda ambaye havuti sigara anapata madhara zaidi kuliko mwenye kuvuta, kwa sababu anaovuta sigara anavuta hewa yake mwenyewe, anatia katika nini? Katika mapafu yake. Lakini akitoa inatoka hewa ya sigara ambayo ni nicotine na hewa nyingine ya carbon dioxide, hewa chafu. Inafungamana na hewa chafu na hewa ya sigara, kwa sababu hewa ya sigara na nini, moshi ni mzito, unakuwa na hewa chafu pamoja. Kwa hiyo wanaovuta anavuta hewa za aina gani? Mbili, carbon dioxide, hewa chafu, na nicotine na hewa ambayo inatokana na mambo ya sigara. Kwa hiyo anadhurika. Kwa hiyo unamdhuru mwenzako sasa, lakini wakati huo huo na umejidhuru kwa uvutaji wa sigara. Kwa hiyo la dharara, hakuna kudhuru, na hadithi ya Mtume, wala dhirara, wala hakuna kumdhuru mtu mwingine. Kwa hiyo wakakubaliana wanazuoni kwamba hili ni katika mambo ya haramu. Hii ndio nini? Ijma'ul ulama, makubaliano ya wanazuoni. Msingi mwingine ni alqiyas. Qiyas. Na alhamdulillah misingi iko minne tu. Kuna Qur'an tumeifafanua, kuna hadithi tushaitaja, na kuna ijma' tutakuitaja punde, na sasa ni qiyas. Baadhi ya wanazuoni wamekataa msingi huu. Qiyas ni kupima jambo fulani ambalo lina hukumu yake kwa jambo lingine lisilokuwa na hukumu. Tutaangalia mfano wa jambo ambalo lina hukumu kwa jambo ambalo halina hukumu. Lakini kwanza tuangalie asili ya qiyas. Pia hii wanasema wanazuoni, aya nyingi sana zimezungumza zikiwafanya watu watumie akili zao. Wa minhu qawluhu ta'ala fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni, tumieni akili zenu enyi mwenye uoni, mwenye elimu. Ni katika aya ambazo zinatumika kwamba kiasi ipo. Bwana, Uislamu umesema tusitumie akili. Kakwambia nani shekhe? Tusitumie akili katika masuala ambayo tayari yashaelezwa na Uislamu. Qur'ani ishayazungumza na hadithi ishayazungumza na wanazuoni ishazungumza. Yanayokuja baada ya hapo akili imeruhusiwa. Tutaona ushahidi wa haya, sio maneno yangu. Kauli nyingine ya Allah inazungumza, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist wa anzalna, huko tupaache. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat, Sura Al-Hadid. Kwa hakika tumewateremsha mitume wetu kwa hoja zilizokuwa wazi, bayinat. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, tukateremsha pamoja nao kitabu ni Qur'ani na vitabu vyao, kama ni umma uliopita, kama ni Musa Taurat, kama ni Daud Zabur, kama ni Isa Injil. Ma'ahumul kitab wal mizan, na mizan. Unasema mizan nini? Ma huwa al-mizan? Ma yuzanu bihi al-umuri au al-ashya Ay ma yuqasu bihi. Almizan ni kitu ambacho hutumika kupima vitu vingine. Kwa mizani kwa maana ya kiasi katika sheria ipo, liyaquma an-nasu bilqist. Allah akawateremshia, akawapa kitabu cha Qur'an kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia akawapa nini? Mizan, vipimo, ili waweze kuwaongoza watu kwa uadilifu. Kwa hiyo ni mfano wa wazi ambao ni wa qiyas, inakubalika kisheria. Lakini pia kuna hadithi mashuhuri mno, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alipotumwa kwenda katika mji wa Yaman, kwenda Yaman. Muadh akaambiwa, faltakun awwala ma tad'uuhum shahadatu an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ambalo wapaswa kuwalingania watu wa Yaman, tena ambao unawaendea watu ahlul kitab. Maana Yaman walikuwa kipindi hicho Mayahudi wengi sana, makabila yale makuu ya kina Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhir walikuwa ndio kule wamejazana Yaman kule. Kawaambia unawafuata watu ahlul kitab, Mayahudi hasa. Sasa jambo la kwanza waambie kuhusu shahada mbili, yafahamika. Wakikubali hilo waambie kwamba kuna swala. Kubali hilo waambie kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia watoe zaka katika mali zao. Akaambia mengi sana. Baada hapo akamwambia, bima tahkum ya Muadh, ukienda kule ukipata matatizo na mambo ya masala mbalimbali utahukumu kupitia nini? Qala, akasema bikitabillahi, nitahukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an. Fa in lam tajid, usipopata Qur'an, qala bisunnati rasulillah, bisunnatika ya rasulallah, nitahukumu kupitia sunna, hadithi zako ewe mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam tajid, usipopata, akaambia ajtahidu ra'yi, nitajitahidi katika maoni yangu mimi. Tayib, baada ya majibu haya nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh? Kwa sababu amesema nitahukumu kwa nini? Kwa Qur'an. Ukikosa kwa hadithi, ukikosa nitajitahidi kwa maoni yangu mimi, rai yangu mimi. Je, Mtume alimkemea? Je, Mtume alimkataza? Je, Mtume alimwambia nini? Badala yake Mtume sallallahu alayhi wasallama akampiga kwenye mabega yake namna hii. Faqala, akasema alhamdulillahi alladhi wafaqa rasula rasulillah fima yardihi. Alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye wafaqa rasula rasulillah, amempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Allah. Mjumbe wa kwanza ni Muadh, wa mjumbe wa Allah maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yardihi, katika yale ambayo Allah anayaridhia. Maana yake ikakubalika kutumia vipimo badala ya nini ikiwa jambo halipo, lakini lazima inaangaliwa katika ngazi ya kwanza. Qur'ani hakuna, hadithi hakuna, inakuja ijmaa, wanazuoni hajasema lolote, inakuja kwenye qiyas. Tumeelewana? Lakini katika mifano mbalimbali ya qiyas ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, ndani ya wanazuoni, mojawapo ambao unajulikana sana huu, kuna mambo ambayo lazima katika qiyas lazima pia kuna vitu ambavyo huwa vinaangaliwa katika qiyas. Sio kwamba jambo linapimiwa tu, lazima kuna jambo lipo afu lapimwa kwenye jambo lingine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe bidhatihi. Pombe yenyewe imefanya nini? Imeharamishwa. Qur'ani imetaja tu innamal khamru na kuendelea almaisar wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, hakika ya pombe, si kamari, sanamu, rijsun ay najisun, ni najisi, ni uchafu, ni katika shughuli za shetani pia hizo, fajtanibuhu, basi jiepusheni nazo.
Aya imekuja kuharamisha pombe, lakini pia hadithi pia zimeharamisha pombe, ziko nyingi tu. Sasa wakaja wanazuoni pia kuharamisha madawa ya kulevya, iwe ni cocaine, iwe ni heroin, kwa majina yake wanayoyafahamu wenyewe huko ni haramu, lakini hakuna aya wala hadithi. Lakini kwa nini wanazuoni wakaharamisha? Kwa kutumia nini? Kwa qiyas. Qiyas unaipataje? Kutumia illa, kwa sababu alhukm ma illatihi wujudan wa adaman, kila hukumu huhukumiwa kwa sababu yake, uwepo wake na kutokuwepo kwake. Tutaangalia hilo neno. Hiyo ni mambo ya kaida, ni principle katika masuala ya sheria, kutengeneza hukumu mbalimbali. Wakaangalia pombe imeharamishwa, lakini madawa ya kulevya kokeni haijaharamishwa, haipo kabisa. Wakaangalia illa, nini sababu ya kuharamishwa pombe? Ya ayuhalladhina amanu la taqrabu salat wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuba, na kuendelea kule mbele. Enyi mlioamini, msikurubie swala mkiwa mmelewa mpaka mfahamu mnachokijua, mfahamu mnachokizungumza, ma taqulun. Ila ya pombe ipo katika kilevi, ile sukri yenyewe, ulevi. Wakaangalia madawa haya ya kokeni yanalevya, hayalevi? Yanalevya. Kwa hiyo ila, sababu ya kuharamishwa pombe ni kulewesha kwake, na haya pia madawa ya kokeni yanalewesha. Kwa hiyo wakafanya kiasi, uharamu ukaja, uharamu wa pombe wa kokeni ukaja kwa sababu za kuharamishwa pombe ni kilevi, na hizi pia zina nini? Zinalevya. Kwa hiyo sababu zikafanya nini? Zikafanana. Ikawa sasa hapa paka hapa, manake vitu hivi ni vitu vya aina moja na vyote itakuwa nini? Ni haramu. Kwa hiyo kiasi ikawa imeishia hapo, kwamba kiasi ni kipimo kutoka na jambo lingine, na yako mengi yaliyopimwa hivyo. Kwa mfano jambo lingine la swala la kumtandika viboko 80 mlevi halipo kwenye hadithi wala Qur'ani, halipo, lakini hukumu ipo hii, mlevi ati bakora 80, lakini hakuna. Wakaangalia kwenye hukumu ya mtu ambaye anamsingizia mtu urongo, walladhina yarmuna almuhsanati alghafilati, na kuendelea, wale ambao wanawasingizia wanawake wazuri wema waliojihifadhi watandikwe viboko 80. Na mlevi akishalewa asema lolote lile la kweli na sio kwa naye anaropoka ropoka hovyo, naye ati viboko 80. Kwa hiyo hiyo ni misingi minne ambayo ndio inatumika katika masala ya kuhukumu sheria za Kiislamu, ya kutoa dalili mbalimbali, ambayo msingi wa kwanza ni Qur'an, Sunna ambayo ni hadithi, ijmaa kwa wanazuoni, na pia qiyas, vipimo kama tulivyoona katika maelezo yetu. Na pia kupitia qiyas wanazuoni wakaharamisha mirungi kwa sababu ila zake zinafanana na ila za sigara ambayo imeharamishwa kwenye ijmaa. Katika darasa lijalo tutazungumzia juu ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kina nani, hawa wanazuoni ni kina nani, na pia tutaangalia nini ambayo inasababisha watu wakhtilafiane katika mambo mbalimbali ya fiqhi. Kisha baada ya hapo tutaanza mlango mmoja baada ya mwingine kitabu chetu cha Fiqhu al-Muyassar ambacho tutakitumia katika mazungumzo yetu ya kila Jumanne ndani ya wasaa huu wa darasa yetu ya fiqh. Wallahu a'lam.